Matunda, jezi nambari 7, inakuwa ni mpira ikabu na anapiga kule, anapatiwa kadi ya manjano na huyu referee anamwambia hivyo sio vyema katika sheria ya FIFA. Inakuwa ni mpira ikabu pale unatolewa na Java, anapiga ndefu kwenda kule kwenye kisanduku, anapiga kichwa kwa kumtafuta Chalo. Chalo anapiga ndefu kumtafuta Mlei. Mlei agagagagagagaga jaribu lakini wapi, piga ndefu gagagaga gagagaga, anajaribu lakini wapi, inakuwa ni kona kuelekeza kwa timu ya Bugembe. Anapoteza pale nafasi ya wazi, mwite Zedekiah Osochi.
Mtangazaji, kijana wanamuita Zedeki anapoteza pale nafasi ya wazi. Endapo ataendelea kupoteza hivi nafasi za wazi, mechi hii inaweza kukamilika hivi.
Hii mechi mimi naona imekamilika hivi. Inakuwa ni kona pale, referee anasema kuna mtu ako chini, sijui ameumia, ni kama anashikashika kichwa, ni kama ameumia kichwa. Kona inaenda kupigwa pale vizuri, referee anaita madaktari, lakini madaktari hawa ni kama si madaktari wote, wanaingia tu na maji, sijui maji, mtu ameumia kichwa, udaktari wa Kenya, sijui mtu ameumia kichwa unaingia na maji, sijui hawa wamesomea wapi huu daktari wao. Hebu wenzangu nielezeni, wamesomea wapi huu daktari?
Au daktari huo hauna shule, huu hauna shule, huu ni wa umuhimu ndani.
Mtu umeumia kichwa unaletewa maji, sasa maji itakusaidia aje? Hebu nieleze.
Maji saidi kichwa.
Mnasema nyinyi si wataalamu ama unaonaje mtaalamu mwenzangu?
Bila shaka maeneo ya Vihiga County hasa sana michezo za county hapa haitilii maanani sana. Hatuna ambulance, hatuna madaktari. Mtu anapovunjika ni shida tupu. Ni kitu ambayo inafaa iangaliwe na izungumziwe, na wale ambao wanapanga mikakati ya mpira hizi pia wanafaa wazingatie umuhimu sana wa mchezaji kuwa kwenye uwanja na maisha yake. Haya, kona.
Kwa upande mwingine ni pia ulinzi. Kona inapigwa pale, gaga gaga gaga, piga kichwa pale, Goal! Wanabugembe wanakuja na kamba kingine kali. Kijana mwite Rich anapiga pale kichwa kama mshale, kichwa kinalia pale. Dakika ni 1, dakika ni 41. Dakika ni 41. Bao la pili la Wanabugembe linaletwa na Rich. Wana Matunda wanashangaa, wanashangaa na kushangaa kabisa, hawaamini macho yao. Goalkeeper anatoa machozi pale, wakianza pale mpira wana Matunda hawaamini nini kinachoendelea. Kona hii inaleta mashambulizi, wana Bugembe wanaanza kujikakamua, anakata mtu pale, Charles anapea Mike, Mike anaingia kuingia Zede gaga gaga, inakuwa ni kona
Yenyewe wahenga walisema kutangulia si kufika.
Yenyewe kutangulia sio kufika. Hawa wana Bugembe wamekuja na comeback kingine. Rich huyu nilikwambia anapanda na kushuka, anaenda kuwatafutia wachezaji wa Bugembe bao na amewaletea bao. Defender huyu mkali kabisa, amecheza katika ulinzi, amesaidia pale kwenye ulinzi. Tena ndo huyu amekuja amewasawazishia bao. Huyu Mike anapata mpira, anachekecha moja, anakata kata kata Franklin, anatoa moja, anachezewa visivyo Franklin. Referee anapuliza kipenga, inakuwa ni mpira wa ikabu kuelekea kwenye timu ya mashabiki. Mashabiki wa timu ya Matunda wanaanza kurushania mdomo na mashabiki wa timu zingine kama vile Winchester Israel Stars wamejaa hapa, wamekuja kuona hizi michuano, huu mchuano wa Bugembe na Matunda. Huu mchuano umekuwa mzuri sana ambao Bugembe wamejikakamua mpaka wamerudisha hao mabao mawili. Wachezaji wa timu zingine wameanza kurushia wachezaji wa Matunda, wanawaambia mwafanya nini hii sasa? Aga, goalkeeper anatoa, piga pale, mpira unatoka nje. Goalkeeper huyu wa Bugembe anafanya maziara hapa, wachezaji wake wanamwambia wacha ujinga wewe, kwanza Isitoshe Rich.